Mheshimiwa sana Mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Dekano, paroko na paroko msaidizi wa parokia hii na mlezi wa UKWAKATA Dekania Segerea, na mapadri wote na watawa, kamati tendaji ya UKWAKATA. Tumsifu Yesu Kristo. Nikiangalia nyuso zenu zinakuwa kama wengine wanasinzia, ni dalili ya njaa. Hongereni kwa njaa. Kabla sijaongea neno langu, kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuleta salamu za Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Anawasalimia sana katika siku yenu hii muhimu. Angependa awe na ninyi, lakini mlipoenda alikuwa tayari na jukumu, lakini kiroho yuko na ninyi. Anawasalimuni sana na anawapa hongera sana. Vile vile pacha wangu naye angependa awe nanyi, lakini naye alikuwa na jukumu tayari. Nilibahatika mimi siku hiyo sikuwa na jukumu, akasema wewe wewe. Kwa hiyo ndo naenda. Kwa hiyo wote wanawasalimia na wanatakia kila laheri katika utume wenu wa uimbaji, uinjilishaji. Wakati mhazina anakuja hapa kusoma michango, leo ni tarehe 1, nikafikiri ni sherehe ya wajinga, nikafikiria kwamba, lakini nikakuta tayari kumbe ni jioni. Kwa hiyo haiwezekani kawa ujinga, ni ukweli, si ndio hivyo jamani? Wakashangiliwa dekania ya Ubungo, sio? Au Makuburi? Sio Ubungo, Makuburi. Makuburi, hongereni sana. Sasa wakati najiuliza, naendelea kujiuliza, nikasema hivi mhasibu yeye anatoka dekania gani? Kigamboni mmemaliza? Naomba uje mbele ndugu yangu. Mhasibu yuko wapi? Manake nilimwambia wakati ule akasema aliniambia hivi, anataka sikie mwenyewe, nataka nisikie wewe mwenyewe. Uje. Wewe kama mhasibu wa UKWAKATA jimbo, dekania yako inamaliza lini mchango?
Ndani ya wiki 2 tutakuwa tumemaliza.
Ndani ya wiki hii. Asante. Katibu akati anasoma risala na yeye alidokeza michango alafu akaishia katikati. Hapa tunatoka parokia moja, Mtakatifu Petro Oysterbay. Wewe dekania yake imemaliza? We mnamsemea. Naomba katibu uje. Katibu msaidizi, si katibu, sasa niona wanasema mwingine katibu msaidizi, katibu. Utueleze maana mambo haya tuende kwa matendo zaidi. Lini mnamaliza
Ndani ya wiki hii tutamaliza, kwa sababu bado parokia moja tu ya Magomeni.
ya Magomeni? Kwa hiyo ndani ya wiki hii wanamaliza. Sawa jamani? Unajua anachosema hiki, hata katika matarajio yenu mlioyaweka, nadhani kufikisha shilingi milioni 2 ni kitu kidogo sana, kama ni kwa mwaka. Lakini na mkiona mnachechemea, unajua bado umoja unasuasua na umiliki wa umoja huu haujafika kwa kila mmoja, na hili ni tatizo. Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba kuimba sauti ni nzuri sana. Mmeimba vizuri. Kwanza hongereni, mmeimba sana. Lakini tatizo liko hapo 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 kwenye utekelezaji. Sasa mwenyekiti, wewe uko dekania gani ndugu yangu? Labda pengine wewe ndio wa makuburi. Njoo hapa na wewe. Mbagala hawajamaliza. Useme Mbagala wanamaliza lini? Maana sisi tukawasema wengine.
Mbagala wameniahidi ndani ya wiki 2 hizi parokia zangu 7 zilizobaki watakuwa wamekamilisha.
Aha.
Jamaa, hizi ni ahadi, afu si unaona media zinachukua Mpaka Tanga watajua Usambara wapo pale, Tanga watachukua. Haya, makamu mwenyekiti, katibu msaidizi, na waomba hapa wote wawili, makamu na nani, wote anakaza makamu alafu anakuja katibu msaidizi. Wote hao mnadekania bwana. Haya,
Tumwimbie Bwana.
wewe uko wapi?
Mimi natokea dekania ya Mtakatifu Thomas More.
Aha.
Ndio. Thomas More mpaka sasa tumechanga 1,805,000.
Ndio hizo au unatoa leo? Malizia
Zilizobaki tutamalizia ndani ya wiki moja.
wiki moja.
Ndio.
Haya. Dekania gani ndugu yangu?
Mimi natoka dekania ya Ukonga.
Aha.
Sasa kwa sababu Ukonga kwetu kule tuko pembeni pembeni na
Ah. Yaani cheko ulivyo na afya alafu nakwambia nini? Ana afya nzuri au? Useme kitu kinachoeleweka. Karibu sio
sasa mimi naahidi mwishoni mwa mwezi huu unaoanza sasa hivi, ulioanza leo.
useme hivi. Useme hivyo lakini pembeni au ni hata Kinyerezi ni pembeni. Sasa si ni kipembeni ya nini? Pembeni ya barabara au pembeni ya posta? Huwezi kujua. Segerea. Nani mwenyekiti wa dekania ya Segerea kwa kata? Segerea wanadaiwa nini? Manake ndio wenyeji wetu, sio? Alafu kuna dekano, kuna mlezi wa kwa kata, sio mchezo. Ehe. 1,000,000. Baba Dennis, kazi kwako. 1,078,000. Ehe, bado ndio wanazodaiwa hizo. Wenyeji nyie bwana, tungesema mlete leo leo, yani tusingesikia hivi. Wana dekania ya Segerea sijui mnamaliza lini, lakini naomba nipate taarifa. Nitamuita tena Father Dennis mwenyewe, nina namba yake uzuri, huwa tunaongea Father Dennis, vipi paroko wa Segerea? Hawajamaliza bwana huko kata huku. Kwa hiyo bila shaka wiki hii ijayo tayari, sio? Bwana nyewe watu wakubwa bwana. Na dekano wenu uko hapa hapa, na sio vizuri tuseme sana, sisemi sana, lakini ndani ya wiki mbili tayari watakuwa wamemaliza. Sawa jamani? Lakini nilikuwa na waomba viongozi wa UKWAKATA jimbo, na naomba muweze kuhakikisha sasa viongozi wenu wa dekania hizi wanafanya kazi. Wakati naenda hapa, wakati fulani niliwatania mlikuwa mnakuja sasa, jamaa wananifuatilia nini hawa? Kumbe ni UKWAKATA jimbo. Sasa huyu wa dekania mnafahamiana hamjaweka network kwamba kuna shida gani. Kwa sababu kuna dekania moja ambayo na mimi nimezaliwa huko, eti 800,000 Mavurunza. Nyewe Mavurunza kama mpo hapa, hiyo 800,000 hiyo sio na sio vizuri Kwa sababu hiyo ninaomba viongozi wale wa dekania, unajua kwamba hamjaweka network nzuri, baada hamjaunganisha umoja wenu huo ili uonekane, na ndio maana mambo yanalegalega hivi. Mkiona kwamba mambo hayaendi, nyie sio kisiwa, ongea hata na UWAKA, mseme hivi nyinyi mnafanyeje UWAKA nyinyi? Ongea na WAWATA, nyinyi WAWATA mnafanyeje mpaka mnahakikisha kwamba michango yote huko inakuja kwa mwaka mzima 2,000,000. Jamani, wanakwaya mnakuwa 100 kweli, mkitoa hata 1,000 moja mnafikisha ngapi? Jamani, tuangalie, na si tu kwamba tunaimba, umoja huu ni muhimu sana, na ifike kipindi umoja wenu huu mseme tunaenda kuimba sehemu fulani, tule pale pale. Sasa maana yake nini? Nani atakaye jenga umoja huu? Si ni nyie? Sasa hizi mnaachama midomo kwa sababu ya njaa. Nabidi mpande tena magari mpaka nyumbani mkale. Na kama hujapika uwashe kwanza moto ndio uanze kupika. Sasa tunafanya nini katika umoja huu ili tuweze kusema UKWAKATA jimbo umefanikiwa? Ni pale ambapo tumekaa pamoja, tumeimba, tunaenda pale tunakaa pamoja, kila mtu anachukua sahani yake anakula. Na haya yatawezekana kama tuna ushirikiano, na ushirikiano huo utoke kwenye parokia, dekania, uelekee kwenye jimbo mpaka kwetu maaskofu. Na chama hiki ni chama cha kitume, sawa, kinalala chini ya mkurugenzi wa utume wa walei, na lakini kama chama cha kitume vile vile kipo kwenye ofisi yangu. Samahani jamani. Kwa hiyo nawaombeni. Sawa jamani? UKWAKATA tusionekane matangazo ikikaribia tu UKWAKATA Day. Sawa jamani? Tuanze leo. Kama tunataka kufanikisha mambo haya, tuanze leo. Leo tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tena mwakani Pasaka, Jumatatu ya Pasaka tutakuwa mbali. Lakini tunakaa tunazima kama gari, kama nani gari moshi, yale magari moshi wakati ule yalikuwa yanatumia makaa ya mawe, mpaka uweke kwanza wewe ndio litachochea. Lakini sisi tuwe moto moto kila wakati. Tunaweza kufanikiwa kuendesha gari letu lifike mahali pake. Lakini kama tunakaa saa hizi tumeshamaliza UKWAKATA jimbo, UKWAKATA day imeisha, tunakaa kimya mpaka tena mwakani. Ndio maana wakati mhasibu anatangaza alikuja ofisini, hata mimi mwenyewe nilisahau alikuja lini. Hawajawahi kurudi. Yaani tangu wamekuja hawajawahi kurudi tena. Waliona ofisi kubwa sijui. Ndio maana wanaiogopa, mimi siwezi nikajua. Lakini kama kweli mna nia ya kujenga hii, nadhani mngekuwa mnaweka appointment mara kwa mara. Tumefikia hapa, tumefikia hapa, tumekwama hapa, tusukumwe kivipi? Pengine hata nikichukua simu nikasema wewe mwenyekiti wa UKWAKATA dekania fulani vipi? Lakini sasa saizi mnakuja kututangazia hapa tu jamani. Naomba hilo tushirikiane kama tunataka kweli umoja wetu uende mbele. Ukiangalia UWAKA wanaenda mbele. Ukiona WAWATA wanaenda mbele, ni chama cha kitume hicho. Viwawa hivi hivyo na sasa na nyie sasa tuwaone. Sasa kusema kwamba ni kwaya. Sasa eneo hilo mliangalie kwa undani. Na hilo la uchumba sugu limeongelewa sana, mimi sipendi kulirudia tena. Lakini mimi nafurahi sana kwamba Mhashamu Baba Askofu Mkuu ataadhimisha misa hiyo kwa ajili ya ndoa hizo. Mimi nitakuwa nashika kitabu ili nihakikishe kwamba huyu jamaa amefunga ndoa huyu. Na wapo ambao ni wagumu sana, ndio maana wanaitwa sugu, ni kwa sababu ya ugumu huo. Na tatizo haliko kwa wanawake, tatizo liko kwa wanaume. Ndio wale ambao wanasema nitakapoamua. Wewe unaamua unafunga peke yako ndoa hiyo. Unakaa na mtoto wa watu mpaka mna wajukuu. Nitakapoamua. Naamua nini sasa? Kwanza nawahuzunisha watoto hawa ambao tayari wanaona baba mbona ukomuniki? Wanangu, nilikuwa naumwa. Unaumwa nini? Unashindwa wewe, una kizuizi. Manake watoto wanaangalia na wanajifunza, na ni sehemu ya malezi jamani, tuangalie hilo. Na kwa sababu hiyo, kama wewe unaona kabisa hili ni tatizo, jamani, kazaneni. Mmetangaziwa akasema ni ndoa za pamoja. Hizi si ndoa za pamoja.
Hakuna cha kubadilishana wanawake au wanaume, hakuna. Ni ndoa ya kila mmoja mwenyewe. Sawa jamani? Maanake wengine akisema ndoa za pamoja, we niende kwenye ndoa za mafungo. Hakuna ndoa za mafungo hapo. Naulizwa wewe kama unampenda huyu. Kwa hiyo jamani, tuamue leo. Muda wetu ni mfupi, maisha yetu ni mafupi sana. Hakuna mwenye hati miliki. Sio unafika pale mwili wa Kristo umeimba we, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Katika roho na kweli tumwimbie Bwana. Mwili wa Kristo. Unaangalia pembeni, unaangalia pembeni, sasa unaimbaje sasa? Turekebishe mambo haya, tujitahidi jamani, tuweze kwenda mbele. Sawa jamani? Maanake mambo yaende hivi. Lakini bado narudi kwa viongozi, jengeni umoja huu. Mimi sitakasirika mkija Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumamosi hamtanikuta, lakini mpaka Ijumaa mkija sitakasirika. Kwamba tuweke mambo vizuri ili UKWAKATA jimbo ionekane. Sio tuwaombe, tuwaone tu kuna upadilisho kwa kata. Kuna baba mmoja nipiga kayamba mzuri sana anatoka Tegeta. Tumuone pale amefanya hivyo, anaelekea wapi hatujui, hata maji yenyewe hajapata. Lakini tuone kwamba mambo yanaenda vizuri. UKWAKATA jimbo inaeleweka. Hata sijawahi kuona anasema kuna kalenda ya UKWAKATA jimbo. Sijai ipo. Sijawahi kusikia. Wala hata mimi nikiweka ofisini kwangu UKWAKATA jimbo na matukio yao. Jamani, tutangaze chama chetu hiki. Kila mtu amiliki chama hiki kiwe cha kwake. Mimi mwenyewe ni mwimbaji, Nimeimba kutoka nikiwa nyumbani mpaka naenda seminari, namaliza seminari, nikashindwa muda tu wa mazoezi. Lakini ningekuwa nao ningeimba na ninyi. Kwa tunaposema kwamba tuimbe kwa sababu tunajua umuhimu wa kwaya. Bila kwaya si tunaelekea wapi? Na ndio maana tunasema muziki unakutafakarisha, unatafakari unapoimba, unajua kabisa nanyenyuliwa naenda mbinguni. Unakuwa kama umeota mabawa na wewe unataka kuruka. Unatafakari. Ni muhimu sana, na ni wito huu ambao inabidi tuitikie ili tuweze kufanikiwa. Niwatakie kila la heri. Najua sasa tunaanza kazi. Tunaingia kazini, tunaomba tupate mawasiliano ya viongozi wote wa dekania kwa sababu mnategeana. Na maana ndio maana niliwaambia wakati ule kwamba jamani, sijui kama ni wanakwaya, ni ninyi kutoka kule kwenye parokia mpaka huku jimboni. Ukiweka hivyo, mimi siku nyingine mkisema jamani tumeweka nani appointment hii ni ndefu, tutakaa mle ofisini tutaita watu. Watu waambie ikoje, mambo yataenda. Niwatakie yote mema, Mungu awabariki sana. Hongereni kwa siku ya leo, hongereni kwa yote, na hongera kwa njaa.